Mradi wa umwagiliaji, na nilikutana na Mheshimiwa Bashe mpaka anajua kutamka Mraokeri, yule mtu wa Nzega bwana, yule waziri ni waziri na nusu, yuko vizuri sana. Ananiona ananiambia kule Ushiri Kwili na Mraokerio nimeshakuwekea miradi ya umwagiliaji. Nikamwambia umesemaje? Anakumbuka na majina kabisa. Lakini hiyo ni kwa sababu bwana ndugu yetu hapa alifunga safari mpaka Dodoma. Doze doze kwa hela zake mwenyewe. Akaniambia siondoki hapa mpaka nihakikishe walao yale mabonde kule. Maana yeye mwenyewe siku moja akanitumia picha maji yanavyomwagika kule juu. Akaniambia bwana, haya maji yanavyomwagika hivi, amemleta bwana Saidi, siku hizi ameondoka. Amemleta akapiga picha akaniambia sasa wewe ni mbunge. Hapa watu wetu watakosaje chakula around the nani wakati tunaweza tukafanya umwagiliaji? Nikamwambia basi nitapigania. Faida ya huu mradi ni nyingi sana. Sisi tunahitaji watu wale vizuri. Tunahitaji wale samaki. Kweli tunakula nyama ya mbuzi na nyama ya ng'ombe, lakini tunahitaji samaki. Na kadri tunavyoweza kuzalisha chakula kingi na shule zetu watoto wataanza kula vizuri. Naona hapa eneo ni kubwa, kwa hiyo mradi ukiwa mkubwa huenda tukapata samaki wengi wa kutosha. Na mradi huu itaomba tu niombe utenge hela kidogo za kusaidia lishe ya shule ya msingi hapa. Sawa jamani eh? Yaani mradi utakapokwenda halmashauri na yenyewe inatenga hela kidogo kusaidia, serikali itaweka, na sisi tunataka tuone watoto wetu wakienda shuleni wanakula. Sawa jamani eh? Kwa hiyo mradi utakapokuja, na Mheshimiwa Silinde amekuja hapa na nimesikia hata hapa akiwa hapa amepiga simu tena kwa naibu katibu mkuu, tuhakikishe kwamba tunausimamia vizuri, tunaulinda. Faida itakayopatikana isaidie watu waongeze mapato mfukoni, lakini msije mkasahau faida yenyewe isaidie watoto wetu kula shuleni. Sawa jamani eh?
Nikiwa hapa hapa nimeongea na naibu katibu mkuu anayeshughulikia uvuvi. Maana pale kuna naibu katibu mkuu anayeshughulikia mifugo na naibu katibu mkuu anayeshughulikia uvuvi. Mama yetu Agnes Meena na yeye kaniambia, mheshimiwa, wahakikishie wananchi wa Rombo wawe na amani kwamba hilo jambo liko ndani ya uwezo wetu na litatekelezeka. Lakini kikubwa na cha bahati ya pekee ni mahusiano mazuri kati ya mbunge na diwani. Haya ndiyo maendeleo. Maeneo mkiona kuna eneo mambo hayaendi, ujue mbunge na madiwani wake na baraza lake mambo hayako sawa sawa. Lakini hapa yanaenda kwa sababu pana mahusiano mazuri. Na niwaambie tu jamani, msifanye makosa. Msifanye makosa. Rombo mmekuwa mna bahati sana hata ya kupatapata mawaziri. Mna bahati sana. Ila mkitaka kufanyaga makosa yenu yale, mnaishia kupata mawaziri vivuli tu, si ndio jamani? Si ndio jamani? Sasa kazi kwenu, mimi ninawaambia tu jambo ambalo nyinyi wenyewe mnajua. Sasa serikali imemwamini, ana kazi nyingi, lakini muda wote utamwona anakuja jimboni. Mara zote utamwona kwenye matatizo ya watu. Kwa sababu ni moja ya mtu ambaye anajitoa kweli.